Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Jina langu ni Ali Manzu. Mtazamaji, mali ya thamani kubwa pamoja na bweni vimeteketezwa moto katika shule ya upili ya wavulana huko Lamu. Inadaiwa kuwa moto huo ulianzishwa na wanafunzi ambao waliozua fujo. Moto huo uliteketeza bweni la Zambarani katika kisa cha tatu kufanyika shuleni humo katika muda wa kipindi ama katika muda wa wiki moja. Wiki jana bweni la Mozambique shuleni humo pamoja na makazi ya viranja wa shule yaliteketezwa na wanafunzi. Tukio hilo lilifanyika mwendo wa saa 10 jioni. Usimamizi wa shule umethibitisha visa hivyo na kusema kwamba uchunguzi unafanywa ili kutambua wahusika. Vitanda vya thamani ya shilingi 500,000 ni miongoni mwa mali ambayo iliteketea.
Moto sasa kuwaka tena na huu usiku bado. Kama ikiachwa hii itakuwa ni balaa sasa, sio kwa.
Tupatieni, tupatieni, tupatieni watoto.
Shida iliyoko hapa skuli hii ni wiki mara tatu kuingia moto. Kwa hivyo twaomba sasa tupatiwe watoto wetu, skuli ifungwe. Ndio suluhisho tulitakalo. Na leo usiku vijana wasilale hapa, tupeni wenyewe, kila mmoja alale nyumbani. Ndio suluhisho tulitakalo.
Na mtoto wangu hapa shule amekaa paka saa hizi wiki moja shule imechomwa mara tatu. Bodi ya shule iko hapo, principal yuko hapo, tumekaa mikutano karibu mara tatu. Jana tulikuwa tuko hapa, juzi tulikuwa tuko hapa, leo tuko hapa. Hii shule inasuluhishwa watoto wasome ama hawana? Wanasema wanafanya investigation. Kawaida shule ikichomwa watoto wanarudishwa nyumbani kufanya uchunguzi polepole. Saa hizi wamefungia watoto ndani.
Halmashauri ya kudhibiti na kudhibiti utendakazi wa polisi IPOA imefungua afisi katika kaunti ya Turkana. Wakazi wa kaunti hiyo wamechukulia hatua hiyo kama muhimu katika kupambana na matatizo ya kiusalama yakiwemo wizi wa mifugo na uvamizi wa mara kwa mara, masuala ambayo wakazi wamelaumu maafisa wa polisi kwa utepetevu, kando na kulaumiwa kwa kukiuka haki za wananchi.
We need police to think seriously on how to first deal with the rule of law, because they know who actually causes these things. When livestock is stolen from Kapedo or Kainuk or Lomelo or Lokichar or wherever it is, even down there in Lokiriama, western part of it, or even Loima, we know actually lorries are waiting down in Kainuk to put all these cows into a herd and put them in a lorry and then you take them to a slaughterhouse.
Jumla ya wafungwa 121 kutoka katika gereza la kaunti ya Kitui waliachiliwa huru hapo jana chini ya mpango wa idara ya mahakama ya kupunguza misongamano kwenye magereza humu nchini. Afisa wa kurekebisha tabia ya wafungwa katika kaunti ya Kitui, Winfred Koki, aliongoza shughuli hiyo na kufafanua kwamba idadi kubwa yaliyoachiliwa ni wafungwa ambao walikuwa na makosa madogo madogo ambao kifungo chao kilikuwa kimegeuzwa kutoka gereza na kuwafanya kuwa wafungwa wa nyumbani. Naye mkuu wa gereza la Kitui Joshua Mutiso alifafanua kwamba 121 hao ni sehemu ya wafungwa 12,000 wanaonuiwa kuachiliwa huru.
Uza. Sasa hao maafisa wa probation wameniachilia leo, nafurahi sana. Nashukuru, nasema na wengine kama mimi wale wanafanyia wadosi kazi ama wale wanatenda vitendo za ujuaji wasirudie kutenda hiyo kazi.
We have done a lot of background ya kuwa tumeenda kwa familia zao, kwa community, tukawaangalia, tukaongea na jamii ili wawe tayari kuwakubali.
Na kwa hivyo kama vile nimesema, wakitoka hapa hawatoki peke yao. Sisi wenyewe kama idara ya probation tutaenda na wao ndio tuweze kuwa reintegrate back to the community.
Almost everybody there is young people, either they are married or not. But we are trying even to investigate what could be causing that, although I know people will say that unemployment ndio cause, lakini is something. Ndio sababu unaona tunawaangalia, unajua watu wamefungwa na makosa kubwa sana, 3 years and below. Ndio sababu tunawapea second nafasi ya pili hao watu ili waende ujuzi wamepata watumie huko.
Hali ya wasiwasi imetanda mjini Garissa baada ya maji kuanza kuingia mjini. Hali ya mafuriko imesababisha kuaga dunia kwa mtoto mmoja katika kaunti hiyo mapema hii leo, huku wakazi wakiwa na wasiwasi kwamba hali hiyo huenda ikawa mbaya zaidi baada ya maji kuanza kuingia mjini kuanzia jana usiku.
Cross. Na hatuoni msaada, hatuoni hema, hatuoni chakula, hatuoni chochote. Hakuna kitu tunaona. Kwa hivyo tunaomba serikali kwa raundi hii ya pili, kama hii maji tena inarudi, sisi tunazidi kuumia kabisa kabisa. Manake hatuna chochote, hata chakula kuweka kwa mdomoni hatuna. Na tena serikali iangalie wenye walibomokewa na nyumba. Kuna nyumba zimeenda zote kabisa, watoto wakakufa, mara vyombo zetu zikaenda na mbuzi zikaenda na ng'ombe. Si hapa Mororo peke yake, ni upande wa Madogo, ukivuka bridge upande ule. Hapa mahali tumesimama JC pia watu walipata shida nyingi sana, walipoteza mali yao sana, hata manyumba zimeingia maji, mali ya gharama yote imepotea. Kwa hivyo serikali iangalie, Red Cross warudi waangalie ni kitu gani tutasaidika. Hata kitanda ya kulalia hatuna, mattress zote zimeenda na maji, hatuna chochote.
Pole sana, asante sana mama, na labda tutaona vile utaweza kusaidika. Labda wacha tuzungumze na anaendesha shughuli katika kanisa hili ambako liko hapa. Labda tueleze kanisa hili tunaona kwamba huenda ikaathirika na mafuriko wakati wowote.
Anytime now you can see, vile unaweza angalia saa hii maji imeanza kukuja, na maji ikikuja inakuja kwa fujo. Wakati hiyo tumekuwa na maji ya kwanza mbeleni, tulikuwa na watu wanakuja hapa kupata kusaidiwa katika hii kanisa, ukiangalia vile imeinuliwa juu, lakini hiyo maji ya mwisho ambayo imekuja na fujo zaidi ya fiti zaidi 5 above. Kwanza nataka kusema kama maji inakuja saa hii, watu wa Windsor, Bulapunda, Bulashek saa hii wako in panic. Kwanza nataka kusema asante kwa sababu ya alert, lakini ile kitu ambayo tunataka kusema kama wakaji wa Garissa especially wenye wanaishi katika lower places kama Windsor, hii kitu haita enda hivi milele. Tunataka tupate suluhisho ya mwisho. Ya kwanza, serikali kuu na serikali ya county government wako na nafasi nzuri sana ya kuchukua hii nafasi, watafute njia ya kutengeneza damu, watengeneze damu, hii maji isiende bure. Hiyo ni kitu ya kwanza. Alafu kitu ya pili, nataka kuomba hivi, watu wamearidhika kabisa, watu wamepata hasara. Badala ya kuleta food peke yake, watu tafadhali wapatiwe msaada.
Mtazamaji, kamati ya afya katika sio taarifa hiyo bali watu wanne walifariki katika kijiji cha Siritanyi, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, baada ya kijana mmoja kuwavamia wazazi wake pamoja na jirani zake kwa kuwapiga kabla ya yeye mwenyewe kuvamiwa na umati na kuuawa baadaye. Mamake mshukiwa aliaga dunia.
Sieunda mwenye umri wa miaka 25 alimvamia mamake kwa fimbo na kumpiga hadi kumuua papo hapo, huku jirani aliyefika kumwokoa mama huyo baada ya kusikia kilio chake naye akipokea kichapo cha mbwa kutoka kwa kijana huyo hadi akafariki.
Mzee pia yule alikuwa pale jirani akamgonga akamuua na akaweka kwa maji pale. Baadaye akaenda huko kwa kanisa, Huko kulikuwa na ng'ombe, akajaribu kunyonga ng'ombe, watu wakajaribu fanya, akawachana nazo, akaanza kukimbizako wengine.
Baada ya hayo, kijana huyo alimtafuta babake na alipompata akipalilia mimea shambani, akampiga kwa fimbo na kumjeruhi vibaya. Mzee huyo kwa bahati mbaya alifariki baada ya kukimbizwa hospitalini.
Baba akatokea akiwa mtoto amepanda juu ya mabati ya kanisa. Alipokuja kuuliza ni nini kinaendelea, mtoto akatoka juu ya mabati. Alipoanguka chini ya huko na akaanza kupiga baba yake.
Kwanza kabisa watatu walikufa mara moja, na mzee wa boma naye akapelekwa hospitali Bungoma West, lakini baadaye anafikia ameaka asubuhi.
Baada ya wanakijiji kufahamu kilichojiri, walimtafuta kijana huyo na kumpata akiwa amejificha katika kanisa moja kabla ya kumvamia na kumuua kwa kumpiga.
Usikii, ukifika hapa na kuua. Nikaona hivyo nikarudi nyuma. Na akasema kunyweni maji. Nimewaua leo, naua watu wote, nawaua.
Inadaiwa kijana huyo amekuwa ni mraibu wa dawa za kulevya na amekuwa akiwatishia wazazi wake pamoja na majirani kuwa yuko tayari kumwangamiza yoyote. Willy Lusige, KTN News, Bungoma.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya kusikitisha, kuna taarifa zaidi ambazo tumekuandalia ambazo nitakuletea kuanzia saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki kwenye taarifa zetu mwendo wa saa 1 ni KTN Leo. Hata hivyo, naendelea kutazama taarifa za jukwaa la KTN na pumua kidogo tu, lakini tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu ambapo mgeni wangu anakaribia hapa studio. Leo kidogo kuna changamoto hapa mjini, msongamano ni mrefu sana, hususan wa kutoka nje ya barabara hii ya kuelekea Mombasa hapa jijini Nairobi, lakini mgeni wetu yuko karibu na atafika. Tuanze mjadala wetu kwenye muda usiokuwa mrefu, endelea kuwa nasi.
This is KTN News.